Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama wakati na majira haya. Ninaongea ni mtumishi wa Mungu Vedastus Jeremia. Jioni ya leo nakuletea neno la Mungu. Na kabla ya neno, naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako na neema yako uliyotupa jioni ya leo kuwepo hapa. Natamani Roho Mtakatifu pate kuwa pamoja nasi katika kusikia na kuelewa kila ambacho kimeandikwa mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Neno la Mungu linapatikana kitabu cha Zaburi ile 121, Zaburi ya 121 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Kuna wakati kwenye maisha yetu ya kila wakati, ya kila mara, namna tunaishi, namna tunatembea, misukosuko ni mingi, majaribu ni mengi, na wakati mwingine unaona huwezi ukafika mahali ambako ulikuwa umekusudiwa katika namna yoyote. Lakini Daudi anatuletea neno la ufunuo, anasema hivi. Kwa maana nyingine, Daudi anajaribu kutuambia aliwahi kupitia mazingira kama haya tunayopita leo. Aliwahi kupitia katika taabu na shida, na wakati mwingine za kwake zilikuwa kubwa kuliko ambazo leo tunazipitia. Lakini kilichomsaidia, anasema aliyainua macho yake kutazama milima, na msaada wake alijua unatoka kwa Bwana. Watu wengi sana leo wanalia kwa sababu walipopita katika shida, walipopita katika mapito, walipopita katika dhiki, waliona msaada wao unatoka pengine kwa watu fulani, wengine kwa wazazi wao, wengine kwa waganga wa kienyeji, na walienda huko kutafuta msaada. Na walipotembea kutafuta msaada, lakini bado mpaka sasa tunavyoongea hawajapata msaada. Kwa nini? Njia walioitumia kutafuta misaada wanayoitafuta haikuwa sawasawa. Na jioni ya leo neno la Mungu linasema kila mtu anayehitaji msaada lazima upate kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na Daudi anajua kabisa na atuambia kabisa kwamba kama kuna msaada ambao mwanadamu anaweza akaupata kwa namna yoyote, basi huo msaada unapatikana kwa Bwana. Achana na njia nyingine ambazo zinaweza kupotezea muda na kusema kwamba kuna msaada unautafuta. Kwa hiyo jioni ya leo ninalo neno la matumaini kwako wewe ambaye umetembea kwa waganga wa kienyeji, umetafuta msaada nje ya Kristo, na wakati mwingine mpaka umechoka ukasema hata Mungu huyu hayupo. Naomba nikutie moyo, nikwambie Mungu yupo na yupo na anaishi. Yule aliyekufa akafufuka yuko hai, bado yupo mpaka sasa tunavyoongea. Na nikutie moyo tu kwamba njia ulizopitia sizo sahihi. Hebu rudi kwa Bwana, rudi kwa Kristo ili ukapate kupata pumziko baada ya mateso na shida ambazo ulizipitia. Biblia inasimulia inasema, wana wa Israeli walipopita katika dhiki na shida na mateso, walipojaribu kukaa na wakatazama wakasema, msaada wetu watoka wapi katika haya magumu tunayoyapitia? Walipoona, Biblia inasema wakamlilia Bwana, na walipomlilia Bwana, Mungu alisikia maombi yao. Na Biblia inanifurahisha inasema Mungu akawajibu na akawaponya na shida zao, akawatoa katika dhiki, akawatoa katika namna ambavyo walikuwa wanapita. Kwa sababu gani? Walimtegemea Bwana. Na Daudi anasema kwamba hatayainua macho yake hatazame mlima, msaada wake watoka wapi? Huu katika Bwana. Nami nikwambie kwamba msaada wako hauko nje ya Kristo. Kila namna ambavyo unaweza ukapita, msaada wako wapatikana kwa Bwana. Unayenitazama, unayenisikiliza, lisikie neno la Bwana ya kwamba ulikopita na ulikokwenda yatosha. Hebu geuza huo mwenendo wa kwako, alafu utazame msalaba. Unapotazama msalaba, muite Yesu katika dhiki na shida, naye atakuitikia. Haijalishi ni shida ya miaka mingi, haijalishi kuna wakati ulipita katika matatizo na ukamwacha Kristo, bado anasema kwamba unaporejea kwake tena anakupokea, anakufanya kiumbe kipya. Ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Katika Kristo Yesu kila jambo linakuwa jipya. Mungu akubariki. Na yamkini kuna mahali umekata tamaa, naone tena tumaini la kwenda. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, Asante kwa ajili ya mtumishi huyu anayenisikiliza na kunitazama. Yamkini kuna mahali amepita na kuna sehemu amekata tamaa. Bwana Yesu, ninakuita kwa ajili yake. Sikia maombi yake, sikia haja ya moyo wake. Nami Mungu nalitamka jina la kwako kama ambavyo uliwaokoa Israeli katika shida na ukawatoa katika utumwa. Hata leo kuna jambo linazaliwa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima na utukufu, maana wewe ni Mungu, hayupo Mungu kama wewe, na unatenda makuu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, akupe tumaini tena, usikate tamaa, endelea kusonga mbele kwa utukufu wa Mungu. Amen.